Tutoke kwenye giza tuwe nuruni. Yesu akija, uaminifu wanasepa kwenda home, Warriors home, Ukonga SDA choir home, Ambassador home, washiriki home, homuni. Karibuni. Piga wimbo mmoja wa Warrior mfanye korabo. Maiki isambae. Nyinyi ni ndugu wasafiri wa kwenda mbinguni. Matengo yanatoka wapi? Na wote mnamwimbia mzee. Watu wanapaswa wajifunze wakiwa wanakuja hapa Ukonga, wanajifunza kwamba ebane, pale kuna true love. Wanapiga kolabo za hatari wale watu. Waende kujifunza mtaa gani sasa? Si ni hapa? Oh? Mbona? Hatuwezi kubaki tumekaa kwenye giza, kwenye ukame, kwenye mmomonyoko, halafu hamna mtu anayesimama kama shahidi mwaminifu. Huu ndio wakati hasa wa sisi kuwa mashahidi waaminifu wa Kristo. Ukitaka kuwa shahidi usiangalie mambo ya mbali, angalia mambo ya kawaida unayoyaishi ambayo yamewafanya watu wafikie ukingoni kutengana. Hayo ndio Mungu anataka msimame as one family, the family of God. Sambaza maiki.
Matendo yake Mwokozi siku zote yalihubiri. Walipojipima kwa Yesu walijiona wanyonge. Aliuchukua ubinadamu akaishi nyumba ya seremala. Aliishi maisha matakatifu wala hakutenda dhambi. Aliuchukua ubinadamu akaishi nyumba ya seremala. Aliishi maisha matakatifu wala hakutenda dhambi.
Maisha yake hapa duniani yaliwabariki wengi. Alipendeza Mungu na wanadamu akiwa duniani. Maisha yake hapa duniani yaliwabariki wengi. Alipendeza Mungu na wanadamu akiwa duniani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunamalizia, piga moja ya kwaya ya Ambassador. Ngoja niwaambieni kitu. Ngoja niwaambieni kitu. Inasikitisha sana, eti mna kwaya nyingi hivi, lakini eti hamjui nyimbo za wenzenu. Hiyo ni ishara ya kwamba mpo gizani na ni ubinafsi mkubwa. Roho ya ubinafsi na chuki ndio inayoshabiri hatukalili hata nyimbo zao. Hizo nyimbo ni za Mungu, watu wameleta ziwabariki watu. Weka mmoja wa Ambassador hapo. Hilo beti moja chorus, afu tunapiga moja ya kwaya ya kanisa.
Nilivyo hivi sasa ni Mungu, nina uhai ni Mungu tu. Nipitapo milima, mabonde na utelezi, aniokoa ni Mungu. Nina uhai ni Mungu tu. Nipitapo milima, mabonde na utelezi, aniokoa ni Mungu tu. Ebeneza, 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 Mungu ni Ebeneza. Sasa Bwana anisaidia, sifuni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza.
Mmeona hiyo kitu? Haya, kwaya ya kanisa mmoja. Ha? Sambaza maiki.
Tutamlaki mawinguni kwa furaha na shangwe kubwa. Haleluya, tumshukuru kwa kututoa kwenye shida na matatizo makubwa. Tutaishi milele na matatizo makubwa, tutaishi milele. Jicho halijapata kuona, masikio hayajasikia mambo ambayo Bwana Yesu aliyotuandalia. Jicho halijapata kuona, masikio hayajasikia mambo ambayo Bwana Yesu Aliyotuandalia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa maisha yetu kama mashahidi waaminifu wa Kristo katika hali zote yanapaswa kuwa hivi.